Ninamshukuru Mungu kwa namna ya pekee, kwa namna ambavyo anaendelea kunilinda, kwa namna ambavyo ameendelea kuniwezesha kupata nafasi hii na kibali hiki cha pekee na upendeleo wa kuwa hai na kuwa mzima na kuwa na afya bora. Na nafasi kama hizi zinapopatikana katika maisha yetu, hatutakiwi kujivuna sana, hatutakiwi kujiona kuwa sisi ni bora kuliko wale waliotangulia. Nafasi yote ya upendeleo inapokuja katika maisha yako, unatakiwa ujitafakari na unatakiwa utumie fursa vizuri. Maana unajua hata katika maisha yetu ya dunia, fursa yoyote inapokuja katika maisha yako usipoitumia vizuri, kumbuka kuna watu wengi wanasubiri hiyo fursa. So wakati Mungu bado anapoendelea kukupa kibali ya kuendelea kuishi katika dunia, unatakiwa utumie hiyo nafasi vizuri katika kuandaa maisha yako. Nimesimama mbele yako, nimekuja kukuletea somo zuri. Natamani sana Mungu aendelee kunitumia kuzungumza na watu wake na kuishi maisha ambayo yatampendeza katika kusoma neno la Mungu. Siku zote tukiwa tunaendelea kuishi maisha ambayo yatakayompendeza Mungu. Na leo niko mbele yako kukuletea somo linalosema adui wa mwanadamu ni nani? Sisi tumezaliwa kwenye jamii. Wamoja wamezaliwa kwenye jamii ya watu wengi, jamaa ya watu wengi, wengine wamezaliwa kwenye familia ya watu wachache. Kama mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu wengi, kwa sababu unajua baba yangu mzazi kwa wako watu 33 watoto ambao baba yake na baba alizaa, yani babu yangu. Sasa ukiangalia watoto 33 na bado wale nao wote wako hai, nao wamezaa, kwa hiyo wajukuu wote, wengine hatufahamiani. Kwa hiyo nipo kwenye familia ya watu wengi. Lakini si tu kuwa kwenye familia ya watu wengi, maana unaweza ukawa upo kwenye familia ya watu wachache, lakini kazini unakutana na watu tofauti tofauti. Kanisani unakutana na watu tofauti tofauti, shuleni kwa wale ambao bado wanasoma, ukienda sokoni unakutana na watu tofauti tofauti. Sasa kati ya hao watu ambao wanaokuzunguka, adui yako ni nani? Adui yangu ni nani? Unajua katika maisha ambayo tunayoyaishi kuna watu tumewakumbatia, na kumbe hao ambao tumewakumbatia ndio wanaosababisha changamoto ambazo tunazozipitia. Na kuna watu tumewaacha, na kumbe wale watu ambao tumewaacha wala hata sio chanzo cha tatizo ninalolipitia au za changamoto ninazozipitia. Na maanisha kuwa tumekumbatia wale ambao wangetakiwa kuwa maadui na wale ambao wangetakiwa kuwa marafiki tumewaacha. Yaani wale tunaowadhani kuwa ndio maadui kumbe ndio marafiki, na wale ambao tunaodhani kuwa marafiki kumbe ndio maadui zetu. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna utambuzi ambao hatuna kwenye maisha yetu. Laiti kwamba Mungu angekufunulia na kukupa macho ya kiroho, ungelijua kuwa huyu ndiye aliye bora na huyu ndiye anafaa. Huyu hafai, huyu anafaa, hiki kinafaa, hiki hakifai. Na wakati fulani hata wewe mwenyewe unakuwa adui wa wewe mwenyewe, kwa sababu wapo watu walihama makazi kwa sababu ya kuona kuwa labda pale atakufa. Wapo watu walihama kwenye makazi ya asilia kwa sababu ya kugombania mashamba. Lakini cha kushangaza ni hiki, wakati mtu anahama kwenye makazi ya asilia kwa sababu anaogopa kifo, wapo watu wengine ambao wanaojinyonga kwa sababu wamedhulumiwa fedha. Unakimbia kifo, lakini wapo ambao wanaojitakia kifo wenyewe. Unaweza ukakimbia mashamba, unaenda mjini kwa sababu mjini hawatakuona, lakini labda maisha utakaoyaishi kule yakakufanya sawasawa tu na mtu ambaye labda angeendelea kubaki kwenye kifo.
Ndio maana leo ninaenda kukuletea somo linalosema adui wa mwanadamu ni nani? Na kama kuna huyu adui wa mwanadamu, tunatakiwa kumuhepa vipi? Tunatakiwa kumuhepaje huyu adui wa mwanadamu? Na anakuwa adui anataka nini kwenye maisha yetu? Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na fungu lile la 23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Paulo anaandika anasema ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa nini mshahara wa dhambi ni mauti? Kwa nini dhambi ikupelekee kwenye mauti? Kwa nini malipo ya dhambi ni kifo? Na nakumbuka unakimbia ili usije ukafa, kumbe kuna kitu kinaandamana na wewe ambacho kinakupelekea kwenye kifo. Unaweza ukakimbia mashamba ili usife, lakini hauwezi ukakimbia dhambi kijijini ili ukimbilie mjini kwamba dhambi zisikukute. Huwezi ukatoka mjini kwa sababu eti unaona kuna maadui wengi, ama ukaacha kusali kwenye kanisa ambalo lilokuwa unalisali kwamba uhamie kwenye kanisa lingine eti kwa sababu unaona hili kanisa lina dhambi nyingi, hili kanisa halina dhambi nyingi, kwa sababu dhambi zinaandamana na wewe na dhambi inakupelekea kwenye kifo. Jambo la kwanza ni kujiuliza, kwa nini dhambi inapelekea kwenye kifo na dhambi inaandamana na wewe, nitafanyaje ili kushinda dhambi? Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza na fungu lile la Yohana sura ile ya Yohana wa kwanza sura ile ya 3 na fungu lile la 4. Kwanza, dhambi ni nini? Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nilipenda Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi: kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, na anapovunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu ameweka utaratibu ambao ndio unaomsaidia mwanadamu namna ya kuishi, lakini mwanadamu anadiriki kugeuka na kukataa kuishi kulingana na utaratibu ambao ndio msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo anayeenda kinyume na serikali ya Mungu ametenda dhambi, na unapotenda dhambi umevunja sheria ya Mungu, na unapovunja sheria ya Mungu umeasi. Na kumbe dhambi, kwa sababu unamwasi Mungu na yeye ndiye anayetutegemeza katika ulimwengu, kumbe unajiletea kifo mwenyewe. Kumbe tunaweza tukawatengeneza watu kuwa ni maadui na kumbe sio maadui, tukashindwa kupambana na adui ambaye anayetupelekea kwenye kifo, ambaye ni dhambi. Dhambi inampelekea mwanadamu kwenye kifo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni uasi, na ni uasi ambao unaouasi sheria ya Mungu. Na unapoasi sheria ya Mungu unakataa kuishi chini ya misingi ya serikali ya Mungu. Na tunafahamu kuwa unapoenda kuomba kuwa raia wa nchi fulani, lazima uishi kulingana na miiko ya ile nchi. Sasa sisi tunapigania kuishi maisha ya milele, lakini kuna utaratibu Mungu ameuweka kwa ajili ya kuishi maisha ya milele. Kwa hiyo huo utaratibu ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kuishi maisha ya milele, lazima tuishi kulingana na huo utaratibu. Tunapokataa kuishi kulingana na huo utaratibu ambao Mungu ameuweka, ambao ndio msingi wa serikali yake, maana yake tunajiombea kifo. Tunakuja kuona kuwa tunaweza tukawakimbia wanadamu, tunaweza tukakimbia mtu fulani, tunaweza tukatengeneza mtu fulani kuwa ni adui, na kumbe huyo sio adui, na adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu kumbe ni dhambi. Kwa nini dhambi? Paulo anasema mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu, na ndio maana ni kukumbushe tu, ukiangalia wengi waliosimama kulitetea jina la Mungu waliuawa na wale ambao hawakutaka kuishi kulingana na serikali ya Mungu.
Na hii inatokana na kuwa wapo watu wanaochagua kuishi kwenye nuru na kuna watu wanaotaka kuendelea kuishi kwenye giza. Anayechagua kuishi kwenye nuru anaendelea kuisogelea nuru ili endelee kumwangazia ili uchafu uonekane na auondoe. Lakini wale ambao hawataki kuishi kwenye nuru, wanapoambiwa kuwa hiki ni kichafu, wanakuona kuwa wewe ni adui. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekuwa maadui zetu kwa sababu ya kuwaambia ukweli kuwa hawatakiwi kuishi hivi, kuishi hivi ni vibaya, kuishi hivi hakumpendezi Mungu. Kwa nini hawataki kubadilika? Kwa sababu hawataki kuisogelea nuru. Kwenye midomo wanahitaja nuru, lakini maisha yao ya uhalisia hawaiishi nuru, kwa sababu unapoisogelea nuru utaona uchafu ulioko kwenye nguo yako, na unapoona uchafu ulioko kwenye nguo yako lazima utaondoa uchafu. Kwa hiyo mwanadamu anapomsogelea Yesu Kristo, ndivyo mwanadamu anavyoendelea kutambua kuwa yeye ni mchafu na anahitaji kusafishwa. Lakini anayejiona kuwa yuko sawa hahitaji msaada wa Yesu Kristo, na kama hahitaji msaada wa Yesu Kristo, amejiona kuwa amekamilika na yuko sahihi. Na anapojiona kuwa amekamilika na yuko sahihi, kumbe kunampelekea kuenda kwenye maangamizi. Ndiyo maana Nehemia 9:26 alisema, walakini hawakukutii wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao, wakawaua manabii wako walioshuhudu juu yao wapate kuwarejeza kwako, wakatenda machukizo makuu. Kwamba waliwaua manabii waliokuwa wanawaelekeza namna ambavyo wanavyotakiwa kuishi. Wanawaua kwa nini? Kwa sababu hawakuitii, wakamwasi Mungu na wakaitupa sheria ya Mungu. Hili linampelekea mwanadamu anayejiona kuwa yuko sahihi na kuwa anaweza akaishi bila mapenzi ya Mungu kumpelekea kwenye maangamizi. Na tunaona mambo ambayo yanayotokea katika ulimwengu na mambo ambayo yanayofanywa na viongozi wamechaguliwa na Mungu ili wawaongoze wanadamu katika serikali zetu mbalimbali, lakini mambo wanaoyafanya ni mambo ya ajabu na ni mambo ambayo yanayosikitisha sana. Unajua, katika sera ya Mungu, katika kitabu cha Mwanzo kule kwenye uumbaji, mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Na mwanadamu alipoumbwa siku ya sita, lengo la kuumbwa siku ya sita ni ili ajifunze kupitia vile ambavyo vilivyotangulia. Unajua, tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Yeye ndiye anayetupatia pumzi hii tunayopumua. Angalia upendo wa Mungu jinsi ulivyo wa ajabu. Watu wananena maovu juu ya huyu Mungu, lakini sikiliza, bado anaendelea kuwapa nafasi ya kutengeneza tena ili waendelee kuishi maisha ya milele, ili waandae maisha yao. Ndio maana unaangalia mtu anaambiwa ukweli, anakuchukia kwa sababu unamwambia ukweli. Haishangazi wakati tunapojifunza kupitia uumbaji wa Mungu ambao Mungu aliyouweka ili tujifunze, mtu anadiriki kusema ya kuwa Biblia imepitwa na wakati, hatutakiwi kutumia tena. Kwa nini? Kwa sababu anaona mwongozo tulioachiwa ambao ni Biblia unaomuongoza mwanadamu kuishi maisha ya umilele na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, anaona kabisa inamuingilia maamuzi yake. Ndio maana unaona kwa sababu ya mwanadamu kujiona kuwa ana akili, anapitisha mambo ya upumbavu kwenye ulimwengu. Ndio maana angalia ajenda zilizoko kwenye ulimwengu. Ajenda zilizoko kwenye ulimwengu zinashangaza sana. Na ukiangalia ajenda zilizoko kwenye ulimwengu zipo kinyume na Biblia, zipo kinyume na neno la Mungu. Inashangaza sana kuona watu wamewekwa kwenye utawala kutawala, alafu anadiriki kupitisha ajenda ya masuala ya ndoa ya jinsia moja. Hata wanyama ambao Mungu aliowaumba hawajawahi kufanya upumbavu wa namna hiyo, hawajawahi kufanya maovu ya namna hiyo. Lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anafanya mambo ya ajabu. Na hii ndiyo inayopelekea ulimwengu kwenye maangamizi. Tukiwa tunaendelea kufuatilia haya masomo, lazima tutaangalia hiki kiliingiaje, yani dhambi iliruhusiwaje kuwa kwenye ulimwengu, ilikuwaje dhambi ikatokea, na huyu aliyeleta dhambi ni nani? Lakini leo tunashughulika kuona dhambi jinsi inavyomwangamiza mwanadamu. Nisikilize, Unaweza ukamkimbia adui, ukahama mahali ukaenda mahali fulani, lakini dhambi huwezi ukaikimbia kwa kuhama eneo. Dhambi huwezi ukaikimbia kwa kuhama mazingira. Dhambi huwezi ukaikimbia kwa aina yoyote ile. Lipo jambo moja tu, tumaini la pekee ambalo linalokuwezesha wewe kushinda ni Yesu Kristo. Ndilo tumaini pekee ambalo linalokuwezesha wewe kushinda katika dunia hii. Ndilo linalokuwezesha wewe kushinda dhambi. Kwa nini ninasema kuwa tumaini pekee la kushinda dhambi ni Yesu Kristo? Ni kwa sababu maisha yako unayoyaishi yenyewe ni ya uoga na wasiwasi. Hata haujui kesho yako itakuwaje. Mungu alipokuweka katika ulimwengu alikuweka ni ili ujiandae, ili mimi nijiandae, tutapigania uzima wa milele. Unapomfahamu Yesu Kristo, yupo mwingine hajui wokovu, lazima mtangazie wokovu wa milele apate kuishi maisha ya milele. Kwa nini nasema hivyo? Usiogope, hata kama wewe umetenda dhambi kiasi gani, bado lipo tumaini ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana nilisema kuwa ninamshukuru Mungu kwa kibali cha pekee anachoendelea kunipa katika maisha yangu. Fursa hii inakuja ili nijitafakari na nijitathmini, ni nini kitakachonifanya Yesu asitawale ndani ya maisha yangu? Nini kitakachonitenga na upendo wa Yesu Kristo? Nini kitakachonifanya mimi nikose uzima wa milele? Nafasi hii ninayopewa na Mungu ninatakiwa kuitumia vizuri. Unatakiwa kuitumia vizuri nafasi unayopewa na Mungu, ili Yesu Kristo anapokuja kutuchukua atukute tupo tayari katika kumpokea yeye. Na nisikilize nikwambie, Yesu anarudi, na kuwa kama Yesu anarudi, lazima ujiandae kumpokea Bwana wako Yesu Kristo. Yesu wakati akiwa katika dunia hii amevaa mwili wa mwanadamu alisema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuiangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwamba tusimuogope mtu ambaye anaifia Injili, hapana. Tusiogope mtu ambaye yupo razi kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Yule tu amekufa kimwili, lakini kiroho anahifadhiwa kaburini, atafufuliwa wakati Yesu Kristo anakuja kuwachukua watakatifu. Tumuogope yule ambaye anadhani kuwa maisha yake yako sahihi bila Mungu, kwamba yule ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo ingawa anateseka, tusimwogope. Tumwogope nini? Tumwogope yule ambaye anajidhania kuwa yuko sahihi bila kuwa na Yesu Kristo, kwa sababu hauwezi ukawa sahihi bila kuwa na Yesu Kristo, maana unaelekea kwenye maangamizi, na unapoelekea kwenye maangamizi hauna tumaini. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na fungu lile la 18, neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Watoto waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Kwa nini? Wanapozaliwa na Mungu hawatatenda dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu, ni uasi dhidi ya msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo tujitahidi tuzaliwe na Mungu. Sisi ambao tunaozaliwa na Mungu, ukizaliwa na Mungu hutatenda dhambi. Na unapokuwa Mungu amekuweka katika mazingira yaliyo sahihi, anasema hivi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Aliyezaliwa na Mungu hakuna chochote kitakachomtikisa. Aliyezaliwa na Mungu hawezi akatenda dhambi, kwa sababu anathamini kuishi katika msingi wa serikali ya Mungu kuliko kutoka katika msingi ya serikali ya Mungu. Ndiyo maana Yesu aliacha tumaini kwa wanafunzi wakati akiwa anaelekea kifo, anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu alisema kuwa akiinuliwa juu ya nchi atawavuta watu wote kwake. Tunaamini ya kuwa, mimi imani yangu inaamini kuwa Yesu Kristo alikufa na kufufuka na sasa yuko mbinguni, na kama yuko mbinguni ninamwamini na ninaendelea kumwomba Roho wa Mungu aendelee kuniongoza kuishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo.
Ninakwambia wale waliozaliwa na Mungu hawatatenda dhambi, kwa sababu dhambi ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Dhambi inakupelekea kwenye kifo na inakufanya kuasi dhidi ya msingi wa serikali ya Mungu. Na unapoasi dhidi ya serikali ya msingi ya Mungu huna tumaini. Kwa hiyo waliozaliwa na Mungu hawatatenda dhambi. Waliozaliwa na Mungu, Mungu atawalinda kuwaokoa dhidi ya uovu ulioko kwenye huu ulimwengu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza 12:13, wale wanaomwamini Yesu Kristo hawezi wakatenda dhambi. Kitabu kile cha Yohana, sura ile ya kwanza na fungu lile la 12 ni moja kati ya mafungu ninayoyapenda sana katika neno la Mungu. Ninapenda sana kwa sababu ni maneno yanayotia faraja na yanayoleta tumaini. Unazaliwaje na Mungu? Unakuwaje mtoto wa Mungu? Unakuwaje mtu unayeishi katika maisha ya kumpendeza Kristo? Namaanisha Mungu anakuwaje baba yako? Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Yesu Kristo anasema hivi, wote waliompokea yeye aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale wanaoliamini jina la Yesu Kristo. Mimi ninaliamini jina la Yesu Kristo. Wewe je, nini inakuzuia usiliamini jina la Yesu Kristo? Na anayezaliwa na anayempokea Kristo na kuwa mtoto wa Mungu hawezi akatenda dhambi. Anasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wote waliozaliwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawatatenda dhambi. Wote walioliamini jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo anawapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ni vitu ambao havitaachana. Lazima uliamini neno la Yesu Kristo ili Yesu Kristo akufanye wewe kuwa mtoto wa Mungu. Na unapokuwa mtoto wa Mungu hutatenda dhambi. Ninatamani kuwa moja wa watoto wa Mungu. Wewe je, nini kitakachokuzuia usiwe mtoto wa Mungu? Nikualike, andaa maisha yako, andaa maisha yako kumpendeza Mungu. Jiandae, jitathmini nini kitakachokufanya usiishi maisha kumpendeza Mungu. Ili uzaliwe na Mungu lazima uliamini jina la Yesu Kristo. Unaliamini jina la Yesu Kristo lililofunuliwa ndani ya maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndiyo mwongozo pekee unaomuongoza mwanadamu. Ninatamani niwe mtoto wa Mungu. Ninakuombea na wewe pia uwe mtoto wa Mungu. Jifunze neno la Mungu na neno la Mungu liwe mwongozo pekee wa kukuongoza katika safari ya matumaini ya milele, ya kupokea uzima wa milele na kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu na kuishi katika Yerusalemu mpya. Mungu akubariki, akuongoze, akutie nguvu hatua unazozifanya kwa ajili ya kumpokea, na akubadilishe. Na tumaini pekee ni Yesu Kristo. Usiogope, bado yupo kwa ajili yako. Ukiwa bado uko hai unasikiliza sauti hii, yupo kwa ajili yako na atakuokoa katika changamoto unazozipitia. Nikualike tupate kuomba. Mungu, Mwenyezi Mungu, neno lako limezungumzwa katika wakati huu mzuri. Endelea kuwa nasi na kutuongoza tuishi maisha yanayokupendeza. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Baba, badilisha maisha ya kila mmoja wetu. Badilisha maisha ya msikilizaji, badilisha maisha yangu, badilisha maisha ya ndugu yule, badilisha maisha ya kaka yule, ya dada yule, ya baba yule, ili sote tuungane katika damu yako ambayo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya upendo wako Yesu Kristo, tukiwa tunakupendeza. Naomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu na kubariki.